Waziri wa Ofisi, Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amefungua kongamano la uwekezaji na kuzindua kitabu cha muongozo wa uwekezaji wa mkoa Tanga akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Akifungua kongamano hilo, Profesa Kitila akatumia fursa hiyo kusisitiza mambo 8 aliyoagizwa na Waziri Mkuu kuhusiana na mchakato wa uwekezaji huo.
Waalikwa, nikiwa naelekea kuhitimisha mazungumzo yangu mafupi, naomba sasa nitumie fursa hii kuweka msisitizo katika masuala 8 yafuatayo. Sasa haya ni maneno ya Waziri Mkuu mwenyewe, sio yangu. Mosi, mamlaka zote zinazohusika kwenye mchakato wa uwekezaji ziondoe urasimu usio wa lazima kiasi cha kuwakatisha tamaa wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya ni maelekezo ya Waziri Mkuu, muyazingatie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia hili. Shirikiana na kituo cha uwekezaji TIC kuhakikisha wawekezaji wote wanatumia muda mfupi sana kadri iwezekanavyo kukamilisha mchakato wote wa uwekezaji. Pili, mamlaka ya serikali za mitaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zitenge maeneo mahususi ya kuyahodi kwa ajili ya uwekezaji na kuyawekea miundombinu yote muhimu zikiwemo barabara. Tatu, mkoa uandae mkakati wa mawasiliano ili kuongeza kasi ya kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika maeneo yetu ili ziwafikie wawekezaji wengi zaidi. Nne, mipango yote ya uwekezaji izingatie dhamira ya serikali ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Tano, kwa upande wa fursa za uchumi wa bluu, mkoa usimamie swala la uvunaji endelevu wa mazao ya bahari. Tanga ina kila aina ya samaki. Jielekezeni kufanya uvuvi endelevu na kuongeza thamani ya mazao ya bahari ili kila mmoja aendelee kunufaika. Sita, wawekezaji wote walioko na wale wanaotarajiwa kuwekeza kuwa Tanga mnakaribishwa sana. Tanga ni salama na Tanzania ni salama, na serikali ipo tayari kuwapa ushirikiano wote unaohitajika sambamba na kulinda mitaji yenu. Saba, wakuu wa mikoa, fuatilieni kwa karibu utekelezaji wa miongozo ya fursa za uwekezaji. Bahati nzuri waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine wapo hapa. Na nane, wakurugenzi wa halmashauri zote nchini, wekeni mikakati ya utekelezaji wa fursa zilizopo katika halmashauri husika. Tumieni miongozo ya mikoa yenu sambamba na kuwabainisha fursa mpya za uwekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ndiyo maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Katika kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba akasema Tanga inaweka historia kwa kufungua fursa za uchumi kutokana na miradi mikubwa ya mabilioni ya fedha yaliyotumika kwenye bomba la mafuta, bandari na zao la mkonge linalokuwa kwa kasi.
Kipaumbele cha kwanza ni kuifungua Tanga. Tuiambie dunia, tuwaambie Watanzania na tuwaambie majirani zetu, Tanga ni kama bibi harusi mrembo hivi, amesharembwa, yuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye nikaha. Ndicho tulichotaka kukifanya. Na leo hii siku ya tarehe 16 Novemba ni siku ya kihistoria kwetu. Tunakwenda kuifungua Tanga. Nyote ni mashahidi. Tanga ina bomba la mafuta kutoka Hoima chini Uganda kuja Chongoleani. Uwekezaji wa bilioni 4.8 za Kimarekani, $4.8 billion. That's a lot of money kwenye uchumi. Ni hela nyingi sana. Tanga ina bandari. Uboreshaji wa bandari bilioni 429.1 chini ya serikali ya awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan amemimina fedha nyingi kuiboresha bandari ya Tanga. Kina kilikuwa mita 3, sasa ni mita 13. Kwa hiyo kina kimekuwa kirefu, lakini pia upana. Meli kubwa zinaweza kuja. Amesema ndugu yetu wa Simba Terminals hapa. Zile meli ambazo wamezileta, wameleta meli 4, zisingeweza kuja kwa bandari ilivyokuwa kabla ya hapo, lakini sasa wameweza.
Na nilikuwa na kikao nao jana na juzi, wananiambia mwakani wanaleta meli 12. Kwa kutoka meli 4 tunakwenda meli 12. Tanga hatutafanya porojo. Tanga tunataka vitendo. Mkonge tumeanza kuimarisha na kuhamasisha wananchi wanalima kwa kasi ili tuweze kuchakata na kuweza kupeleka mkonge duniani. Tunakwenda kutenga ekari zisizo, kwanza tunaanza na ekari 100. Lengo letu ni kwenda kwenye ekari kama 500,000. Amesema hapa Sisal Board CEO ekari 230,000 wakati mkonge uko kwenye peak. Kwa tunaanza kwanza na ekari zile 100, tutazigawa kwenye block farming pale Mkinga, na tutataka watu wenye kuwa na interest waje watafanya subtitles, tutawauzia na wengine tutawakodisha, lakini kikubwa ni kwenda kuweka viwanda vya kuchakata.
Kwa upande wake, meneja wa NMB kanda ya Kaskazini Baraka Ladislaus akatumia fursa hiyo pia kuwaambia wawekezaji kuwa benki hiyo ina uwezo wa kutoa mtaji na kuwapatia wawekezaji mkopo mpaka shilingi milioni 340.
Sisi kama benki ya NMB tunataka tuambie wawekezaji wa Tanga, benki ya NMB inajivunia uwezo wake mkubwa wa kuhudumia sekta mbalimbali za uwekezaji, na tumeanza kwa uzoefu wa kuhudumia sekta za biashara ndogo ndogo na kati kwa kuwa na muda mrefu wa kuhudumia. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB imeendelea kukuza mtaji wake, na sasa niwaambie wawekezaji wakubwa na wakati kwamba benki ina uwezo mkubwa wa kutoa mitaji ambayo itachagiza uwekezaji ambao tunauzungumzia leo hapa Tanga. Kwa taarifa tu, mwekezaji mkubwa ana uwezo wa kuchukua mkopo mpaka shilingi bilioni 340, yani single borrowing limit ya benki ya NMB kwa sasa. Mkopaji mmoja anaweza kukopa mpaka shilingi bilioni 340. Kwa hiyo wenzetu wa Simba, kama mtaji ni changamoto, karibuni sana benki ya NMB. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji huu wa Tanga hauwezi kuwezekana bila kuwa na mtandao mkubwa wa upatikanaji wa huduma hizi za kifedha. Sisi hapa Tanga tunayo matawi zaidi ya 12 kwa wilaya zote 8, na katika baadhi ya wilaya tunayo matawi mawili mawili. Hii itarahisisha upatikanaji wa huduma hizi za kifedha ambazo tunazoendelea. Kwa hiyo nichukulie fursa hii, najua kesho tutapata muda wa kutoa presentation ambapo tutapata nafasi ya kuongelea bidhaa tulizonazo, lakini itoshe kusema kwamba benki ya NMB imejipanga na itaendelea kushirikiana na serikali katika kuchagiza maendeleo muhimu. Nimeona katika bango hili hapa fursa zote hizi ambazo zimewekwa hapa, benki ya NMB ipo tayari kushirikiana na wawekezaji, na niwakaribishe sana benki ya NMB, na tunaendelea kuwashukuru sana kwa ushirikiano ambao tunaopata. Asanteni sana.
Glory Machare, Tanga TV.